Mtazamaji, hapa nilipo panaitwa Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam, lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV na kuomba usiache kusubscribe. Habari ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwanagati ndugu Ramadhani Kinyaia leo amezindua kampeni inaitwa Mwanagati ya Kijani. Manake ni kwamba anahakikisha wanapanda miti ili Mwanagati iweze kuwa Mwanagati ya kijani kufuatia mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Lakini aliyekuwa mgeni rasmi ni diwani wa kata hiyo anaitwa Job Isaac, na yeye ameweza kuzungumza maendeleo ya kata yake. Lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza mwenyekiti Ramadhani Kinyaia. Amezungumza masuala ya mvua inayoendelea na maendeleo ya mtaa huo ni jinsi gani anaendelea kupambana. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari.
Ambaye inatoka Kitunda inaelekea Mwanagati na kuelekea eneo la Kwamparange kwenda Buza. Tutapanda pembezoni mwa barabara. Isipokuwa tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na TANESCO ili tujue, sababu miti mingine tulipanda TANESCO wakaja wakaikata. Sasa hivi tumeweka utaratibu mwingine tofauti kabisa, sababu miti tunapanda na itakuwa chini ya usimamizi wa wenye nyumba katika miti hii, ambayo pia utaratibu tuliotumia sasa hivi, wale wote wenye mifugo, ng'ombe, mbuzi, pia wana utaratibu kwamba mbuzi ya kila mti itabidi alipe, na mti lazima kila mwenye nyumba ausimamie huu mti mpaka ukue. Tunataka baada ya miaka 6-7 kizazi chetu kinachokuja kinakuja kukuta katika hali tofauti kabisa ya Mwanagati, yote imekuwa ni Mwanagati ya kisasa na Mwanagati ya kileo. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tunalolipambania sasa hivi. Umeona hapa tumeshirikisha watoto wa shule ya msingi, watoto wa shule za sekondari na kuna watoto wa vyuo, kwa sababu hawa wote ndio askari wa kuilinda miti hii kutokana na kizazi kinavyoongezeka. Kwa hivyo na watu wote wa Mwanagati ambao walioshiriki hapa, shiriki watu wa Mwanagati yetu wote kwa ujumla, leo ulivyoona kazi ya zoezi la leo, tulipata miti 3000. Tumepewa miti na halmashauri ya jiji miti 200. Watu wa Mwanagati kwa pamoja wamechanga na watoto wa shule, kila mtoto katoka nyumbani kwake na mti aliokuwa nao, tumekuja kuweka hapa, tumepanda. Jumla ya miti leo tutakayoipanda ni miti 3000 na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wameenda katika maeneo tunayopanda miti hii ni viwanja vyote vya wazi ambayo ni open space za serikali. Ambayo unajua barabara, mvua na hii ya maeneo ya mito, vivuko. Unajua kama ilivyo desturi, maji hayazuiliki. Kweli maji yamenyesha, mvua inayopita katika eneo letu sisi la Mto Mzinga ni mvua zinazoonyesha kutoka huko Kisarawe, wapi ndo zinapita hapa kuelekea wapi? Baharini. Kweli kivuko chetu kile pale kimebebwa na maji, kimeondolewa. Lakini ushauri ambao tunatoa kwa wapita kwa miguu walikuwa wanapita kwenye kivuko kile, kwa hali ya sasa hivi sio njema kuvuka. Wazunguke, kwa sababu kuna kuzunguka barabara kwenda kutokezea Magoli. Lakini pia watoto wa shule, tumesema watoto wa shule wanaekaa ng'ambo ya pili kuja ng'ambo ya huku Mwanagati, pia tumesema sasa waangalie uwezekano wazazi wao kuzunguka nao kuwaleta shule na kuwatoa huku kuzunguka nao kuwarudisha majumbani mwao. Haturuhusu tena wavuke katika kivuko cha kuvuka ndani ya mto kwa sababu maji yamekuwa ni mengi sana. Ukiangalia jana, yuko kijana mmoja alikuwa mkaidi, baada ya kuona maji mengi na wenzake akamzuia, yeye akawa mkaidi akavuka. Yeye alibebwa na maji. Unaona? Na mpaka jana usiku tulikuwa tunamtafuta tukufanikiwa kumpata. Kwa hivyo sasa hivi zoezi linaendelea na watu wa uokoaji wanaendelea kufanya hiyo kazi. Tuangalie kama tunaweza tukabahatika kuona hata huo mwili.
Kwa upande wake mgeni rasmi wa siku hiyo ambaye ni diwani wa kata ya Mzinga ndugu Job Isaac, kuhusu zoezi lilivyokwenda la upandaji wa miti, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Zoezi limekwenda vizuri, tunashukuru Mungu kwamba wananchi wameitika, na bado hili zoezi ni endelevu kwa sababu lengo ni kuweka miti angalau 20,000 na leo tumeanza na miti 3,000 na tunategemea hili zoezi kwa sababu litakuwa linakwenda kwa awamu. Hii awamu ya kwanza imeanza kwa mafanikio makubwa, na tutazitumia hizi mvua vizuri za vuli kuhakikisha kwamba umwagiliaji wa miti na kuhakikisha kwamba utunzwaji wa miti pia unakuwa. Ni kweli tumepata athari kubwa sana baada ya mvua ya juzi. Mfano daraja la mto Mzinga kati ya mtaa wa Magole na Mwanagati limekatika kabisa, hakuna mawasiliano. Lakini barabara zetu ni za vumbi ambazo wakati wa mvua huwa zinaharibika kwa kiwango kikubwa.
Na kweli malalamiko yamekuwa ni makubwa, lakini tumewambia wananchi waendelee kuwa na subira. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tayari imeshaiweka hizi barabara kwenye mpango wa lami ule wa mpango wa Benki ya Dunia wa DMDP. Lakini kwa sasa kupitia TARURA tuna wakandarasi ambao wanaendelea kufanya marekebisho ili barabara ziweze kupitika. Changamoto ni kubwa, lakini kidogo kidogo tuna imani kwamba mpaka mwisho wa awamu hii tutakuwa tumeachana na hilo jambo. Pia daraja hili tunalosema la lilokatika ambalo tulijenga kipindi kilichopita zaidi ya milioni 5 zilitumika. Mvua imekuja imeliondoa, kwa wananchi wanaendelea kupata adha hiyo ya kuondoka na kuzunguka sehemu ya mbali. Rai yangu ni kwamba tuchukue tahadhari kipindi hiki cha mvua, hasa wanafunzi, hata watu wazima wanapoona mito imejaa wasithubutu kuingia na kuvuka. Sasa hivi tuko kwenye janga la mwenzetu juzi amejaribu kuvuka, mwananchi wa kawaida amebebwa na maji. Sasa hivi wananchi wanaendelea kuhangaika kutafuta mwili au awe hai au amefariki ili aweze kupatikana. Kwa hiyo rai yetu ni kuhakikisha kwamba zile tahadhari zote ambazo tumekwisha zitoa kwenye mikutano yetu ya hadhara zizingatiwe.
Naitwa Laurent Kalegere, ni mwenyekiti wa Mwanagati ya Kijani ndani ya Mwanagati ambayo inatokana na kundi letu la Mwanagati Yetu.
Niangalie huku. Shusha kidogo.
Kwa ujumla tuliona tukiwa kwenye Mwanagati Yetu tuanzishe kitu ambacho kitafanya Mwanagati iwe Mwanagati ya kijani, ambayo tumeita kabisa kwamba Green Mwanagati, yaani iwe ya kijani na kijani kabisa. Na katika mpango huo basi wana Mwanagati Yetu tukakubaliana tutoe michango ya fedha na miti. Kuna wachache wametoa miti, wengine wametoa kiasi cha fedha. Na kwa ujumla mpaka hapa tunazindua tumekuwa na miti 3,000 ambayo imechukuliwa na yote tunaenda kupanda. Mpango wetu ni kufika mpaka kufikia Disemba tuwe na miti si chini ya 7,000. Na baada ya hapo tunafikiri tutaendana na kalenda ile ya serikali sasa kupitia ile ofisi ya makamu wa rais mazingira ambayo tunaifanya kila Aprili ya kila mwaka, nafikiri tarehe 4 au tarehe 1. Na hivyo tukifanya hivyo tuna hakika Mwanagati itabadilika. Tunataka Mwanagati iwe Mwanagati ya kijani hasa. Watu waliojitokeza ni wachache, lakini walio wengi wameahidi kuja kukamilisha michango yao, kuleta miti na kuhakikisha wanapanda miti yao na kuitunza. Hatuna changamoto, ni ndogo kwa sababu watu wanaahidi lakini hawatekelezi. Tunafikiri wale ambao hawajatekeleza bado kuna muda wa kutosha kutoa miti na kuhakikisha kwamba miti yetu tunafikia lengo. Lengo ni kuifanya Mwanagati tupande miti si chini ya 40,000 kwa kadri tunavyoendelea, kwa sababu mradi huu na shughuli hii ni shughuli endelevu, ni sustainable project ambayo tunaona baada ya muda kila mahali na ndani ya Mwanagati tuwe na kifuniko na kijani. Ndio maana tumefikiria miti ambayo inadumu kwa muda mrefu, ikiwa pamoja na miti ya matunda na miti ya kivuli. Tukiwa na kivuli, tukiwa na matunda, tuna hakika Mwanagati itapendeza. Kwa ufupi ni hayo, na nashukuru uongozi wa serikali ya mtaa, uongozi wa kijiji, wilaya na mkoa kwa kuhakikisha hili linafanikiwa. Na sana tunashukuru shule ambazo zimeleta watoto wao na taasisi nyingine ambazo zimeendelea kuchangia. Mpango wetu ni kuja kutafuta hata wadau wengine kuweza kuchangia kama wafadhili mbalimbali, lakini pia juhudi zetu zinahakikisha tunakuwa na miti na Mwanagati kila mtaa, kila nyumba uwe na miti.